Tunapewa kwa neema, ila tunapata kwa imani. Haleluya.
Natuliya Baba na subiri, natulia Baba kwa imani, uliyo ya ahidi nitayapata kwa imani, uliyo ya ahidi nitayaishi kwa imani. Yesu, naamini neno lako Baba, yo italinda imani yangu hata mawimbi ya angani, sitatoka pembeni yako, nitalinda imani yangu Yahweh.
Poteza vitu vyote, poteza watu wote, lakini kama usipoteze imani yako katika Bwana, hajawahi danganya. Haleluya.
Hujawahi danganya, huyu ndiye Mungu tuliyemwamini. Hujawahi sema uongo, huyu ndiye Mungu tuliyemwamini. Lolote usemalo kweli utalifanya, lolote ulioahidi kweli utalitenda. Hujawahi danganya, wewe ni Mungu tuliyemwamini. Hujawahi sema uongo, huyu ndiye Mungu tuliyemwamini. Lolote asemalo kweli atalifanya, lolote aliyokuahidi kweli atalitenda.
Bwana, hatujibu sababu tunalia, wala hatujibu sababu tunaomba na sauti nyingi, lakini nyuma ya maombi Bwana anaangalia imani inayoomba. Haleluya. Linda imani yako mwanadamu. Yes. Isaya 55:11, ndivyo litakavyokuwa neno langu, asema Bwana, litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanyikiwa katika mambo yote iliyoyatuma kufanya. Sifa kwa Bwana. Haleluya.
Imani ni uhakika ya mambo yatarajiwayo. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Pasipo imani hawezi kumpendeza Mungu. Pasipo imani hawezi kumpendeza Mungu. Tayapata ulio Baba, nitayaishi ulio Baba, nitayapata, nitayaishi na
Kristo mwenzangu, nataka nikuambie, andiko linasema atakayevumilia sana atakula vitu vizuri. Kwa habari ya imani, sikiliza, usiwe na pupa maishani. Kristo anajua na amepanga mambo yote. Mawazo yake ni kukupatia amani na salama. Tulia, uwe na subira kwa imani. Linda imani, usipoteze imani. Mshike Kristo hata mawimbi na zoruba zikuje. Mshike siku zote, naye atakuonekania. Haleluya. Amen.